Kisharii.
Embe mleu.
Jamani, Watanzania tunawasana kwa makini.
Mbio mbio mwendo angiri hapo, msikilize kwa makini.
Mwezi wa 12 tulisema kwamba ndugu zetu mashemeji wa haya waje Uchakani kula sikukuu wakiwa wameongozana na Wakurya pamoja na Wasukuma.
Na Wahaya.
Kilichotokea baada ya kukaa kwenye mgomba huu, kumbe walitaifisha ndizi zetu, walikata bila taarifa.
Chuo uloshikia ngasi wakapanda hapo juu wakachukua ndizi zote wakatokomea nazo Kisanyi.
Alafu muwaya tunakueleza hivi, wewe ni Mchaka wa hapo Uchakani, kilichokufanya ufike Bukoba na kuanza kuongea Kihaya ni nini?
Embe. Alafu wewe tofauti yako ni rangi tu, tofauti ni mweusi ti.
Si ndio?
Embe.
Na tunakueleza hivi, haki ya Mungu tunapita operation chocha tuchoche, utueleze msi.
Embe.
Ni nani aliwaruhusu mchukue ndizi bila misimu kuruhusu hapo Chakani?
Na tutaangalia sasa mkivaa suti tai yenu na kaaja hapo shingoni. Kama una shingo kama kiondi.
Si ndio? Mweleze.
Takuulia hapo.
Alafu Mpare tusane kwa makini.
Embe.
Ni marufuku Mpare yote kuvaa suti kwa sababu ukivaa suti unakuwa kama kinyago kinacholinda mpunga msi.
Au kinacholinda mahindi nyani asili.
Yaani ukivaa suti upepo kichwa unaenda hivi. Alafu unarudi hivi.
Yaani koti linakuwa kama shuka. Takuulia.
Tunakueleza.